Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya ya 19 na aya ya 20 inasema hivi: nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Mungu anasema nimekuwekea nini? Amekuwekea nini wapendwa? Baraka na alafu anasema wewe ndio ufanyaje? Mwambie jirani yako wewe ndio unatakiwa uchague. Unataka baraka au unataka? Huo ni uchaguzi wako. Lakini anakushauri hapa, chagua uzima ili uwe nini? Hai. Mungu ameweka uchaguzi ndani ya agano. Kuna baraka na laana, uzima na mauti. Ndani ya agano kuna mabadilishano. Badala ya kupata baraka unaweza ukazoa nini wapendwa? Laana. Anasema kama unataka baraka lazima utii sauti ya Mungu na kushikamana naye. Amina, amina. Utii sauti ya nani? Na sio kutii na kushikamana na nani? Jambo la nne, hali yako ya maisha inategemea kama unatembea na kuishi katika agano la Mungu. Hali yako ya maisha inategemea kama unatembea na kuishi katika agano la Mungu. Maana kuna wengine tunaenda tunavyotaka sisi, alafu tunataka Mungu atubariki. Hali yako ya maisha inategemea kama unatembea na kuishi katika agano la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma Mwanzo sura ya 49, mimi nitasoma aya chache, ukipata nafasi soma mwenyewe yote. Mwanzo sura ya 49 aya ya kwanza hadi aya ya 28. Nitasoma aya ya kwanza na ya pili, nitaenda aya ya 28. Inasema hivi: Yakobo akawaita wanaye akasema, kusanyikeni ili niwaambie atakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Aya ya 28 inasema hivi. Aya ya 28 inasema hivi: hizi zote ndizo kabila za Israeli 12, na hayo ndiyo aliwaambia baba yao na kuwabariki mmoja mmoja kwa mbaraka wake aliwabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Yakobo aliamua kuwakusanya watoto wake na kufanyaje wapendwa? Na kuwabariki. Na kufanyaje? Na kuwabariki. Kwa sababu ana agano na Mungu, anatamani na watoto wake watembee kwenye hilo agano. Akaanza kumtaja mtoto mmoja baada ya mwingine na kumpa baraka zake. Na ndivyo ilivyokuwa. Kitu kilichobadilisha watoto wa Yakobo kuwa kabila 12 ni baraka zilizoachiliwa na baba yao. Ni baraka zilizofanywa wapendwa, zilizoachiliwa na nani? Na baba yao. Wapendwa, kuna baraka zinazotengeneza na kubadilisha maisha ya watu. Ziko baraka ambazo zina uwezo wa kutengeneza na kubadilisha maisha ya watu. Ukizipokea, maisha yako yanabadilika kabisa. Watu wanakusahau. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, watu watakusahau. Watafanyaje wapendwa? Mwanzo 28. Mwanzo 28. Mwanzo 28. Ni habari ndefu lakini nitasoma mistari michache. Ukianza aya ya kwanza hadi ya 7 inasema hivi: basi Isaka akamwita Yakobo akambariki. Isaka akafanyaje? Akambariki. Akamwagiza akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani. Ondoka uende Padan Aramu mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako.
Na Mungu mwenyewe akubariki, akuzidishe na kukuongeza ili uwe mkutano wa makabila. Akupe mbaraka wa Ibrahim, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Ibrahim. Basi Isaka akampeleka Yakobo, naye akaenda Padan Aramu kwa Labani mwana wa Bethueli Mshami, ndugu wa Rebeka mama yao Yakobo na Esau. Esau akaona kwamba Isaka amembariki Yakobo na kumpeleka Padan Aramu ili ajitwalie mke huko, na katika kumbariki akamwagiza akasema, usitoe mke wa binti za Kanaani. Na ya kuwa Yakobo amewatii babaye na mamaye, akaenda Padan Aramu. Hebu sema amewatii. Hili somo la kutii wazazi mwalimu aliliongelea Jumatano iliyopita. Kutii. Alivyowatii wazazi wake, maisha yake akafanyaje wapendwa? Yakabadilika. Tumsifu. Andika jambo jingine. Baraka zinazokuja kwa kuwa umeomba. Baraka zinazokuja kwa kuwa umeomba. Baraka zinazokuja kwa kuwa umeomba, ingawa zipo nje ya baraka zako za kurithi kutoka kwa Mungu. Yaani kuna baraka zinazokuja kwa kuwa umefanyaje? Umeomba. Ziko hizo baraka, ingawa zipo nje ya baraka zako za kurithi kutoka kwa Mungu. Yaani ziko baraka ambazo Mungu ameshakuandalia, lakini kuna zile ambazo zinakuja kwa sababu umeomba. Nitakuonyesha huko mwisho wakati tunamalizia, na ndio maombi tunaenda kufanya leo. Kuna zile baraka zinakuja kwa sababu umefanyaje? Ni kweli kuna ambazo Mungu tayari ameshakupa, ameshakubariki nazo, lakini kuna nyingine tunazipata kwa njia nyingine wapendwa, ya maombi. Lazima tuombe. Angalia Mwanzo sura ya 17, tumesoma hapa aya ya 15 hadi aya ya 23. Mwanzo sura ya 17 aya ya 15 hadi aya ya 23. Nikuonyeshe kitu hapa. Inasema hivi: Mungu akamwambia Ibrahimu, Sara mkewe utamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa ni Sara. Nami nitambariki, na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lao kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sarai mkewe atakuzalia mwana wa kiume, naye utamuita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake, kwa ajili ya uzao wake baada yake. Na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia. Anasema, hebu sema nimekusikia. Kwa habari ya Ishmaeli nimefanyaje? Maana yake Mungu alikuwa hana mpango wa kumbariki nani? Ishmaeli. Huo mpango alikuwa hana. Lakini kwa sababu Ibrahimu ameomba, Mungu akamwambia kwa habari ya Ishmaeli nimefanyaje? Nimekusikia. Nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongezea sana sana. Atazaa masahili 12, nami nitafanya awe taifa kuu. Hizi baraka Ishmaeli alizipata kwa sababu ya nini wapenda? Ya maombi ya baba yake. Kumbe kitu kilichobadilisha baraka za Ishmaeli ni maombi ya nani wapendwa? Ya baba yake. Baraka ya Ishmaeli ni matokeo ya Ibrahimu kumwombea kwa Mungu. Lakini baraka ya Isaka ni matokeo ya Mungu kumwekea. Yaani Isaka alipokuwa anazaliwa, yaani kuna wengine wapendwa, tusijifananishe na watu. Yaani kuna wengine automatic akizaliwa anazikuta. Wala hangaiki hata kuomba. Hata ukimwambia kwamba ukienda kwenye maombi Mungu atakufanikisha, kwanza anakushangaa. Kuomba. Hizi kazikuta. Lakini kuna wengine ili tupate hizo baraka lazima tufanyaje? Hebu fikiria kama Ishmaeli asingeombewa, angebarikiwa? Hapana. Sasa tusijifananishe na watu. Baraka za agano ni baraka za kurithi. Yaani mtu anazaliwa anakutana nazo. Mwanzo sura ya 15 hiyo tumesoma, aya ya 18 hadi 20. Baraka za agano hizi ni baraka za kurithi. Unazikuta kwenye familia, unazikuta kwa baba, unazikuta kwa mama. Yaani hizi huzitafuti, zipo. Lakini kuna zile za kufanyaje wapendwa? Za kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Swali, baraka Unazoomba kwa Mungu zipo ndani ya agano au nje? Baraka unazoomba kwa Mungu wewe sasa, baraka unazoziomba kwa Mungu ziko ndani ya agano au nje ya agano? Angalia Galatia sura ya 3. Ngoja nikusaidie hapa ili unielewe vizuri. Galatia sura ya 3 aya ya 13 na 14. Nitarukaruka kidogo. Galatia sura ya 3 inasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Ili kwamba baraka ya Ibrahim ipate kuwafikia mataifa katika Yesu Kristo. Kumbe sisi zile baraka za Ibrahim ambazo ni za agano tunazipata kwa njia ya kumwamini nani? Yesu. Halo? Maana kama tuko hapa tumemwamini Yesu, tuna haki zote ya kupata baraka ambazo aliziachia kwa Ibrahim. Sema baraka zote. Tuna haki ya kufanyaje? Ya kuzipata. Galatia sura ya 4 aya 6 na ya 7. Wagalatia sura ya 4 aya 6 na ya 7 inasema hivi: na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu aliaye Haba, yani Baba. Kama hivyo wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Narudia tena. Sasa kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, mwambie jirani yako, wewe umekuwa mwana wa Mungu. Tumekuwa wana wa nani wapendwa? Sasa Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu aliye Haba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa. Mtingishe jirani yako, mwambie wewe si mtumwa tena, bali ni nani? Ni mwana. Anasema kama wewe ni mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Wewe ni nani wapendwa? Ni mrithi. Hivi unajua mrithi maana yake? Maana yake kila alichonacho Mungu ni cha kwako. Halo? Kila alichonacho Mungu, na kama hauna, una haki ya kumdai. Rumi sura ya 8. Rumi sura ya 8 aya 16 na 17. Inasema hivi, Rumi sura ya 8 aya 16 na 17. Inasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, walisia pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Biblia inasema sisi tu warithi wa Ibrahim sawa sawa na ahadi, na tu warithi wa Kristo. Kumbe unaposoma Biblia usisome kama unasoma maandiko mengine. Soma kama agano ambalo umeingia na nani? Na Mungu. Na unaposoma Biblia ukikutana na baraka yoyote ambayo Mungu amemwahidi mtu, sema hii ni ya kwangu. Hiyo itakuwa ni ya nani wapendwa? Yaani ukikutana na Biblia imeandika mahali apata kuwa na tasa kwa uzao wako. Kama hauna mtoto, dai mtoto kwa nani? Mwambie Mungu, umesema katika Biblia hakuna atakayekuwa nini wapendwa? Tasa. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani unaposoma Biblia sasa, kumbe ukikuta mahali ametajwa Ibrahimu, mchomoe Ibrahimu pale, mweke Zakaria. Mnasikia? Yaani kuanzia leo ukisoma Biblia, ukikuta mahali Mungu anasema nitambariki Yakobo, usiseme Yakobo pale. Sema hivi, soma hivi, nikufundishe. Sema nitambariki Zakaria. Msichanganye, mmenielewa vizuri? Yaani ukikuta mahali chochote kimeahidiwa kwa Ibrahimu, kwa Yakobo, mtu yoyote kwenye Biblia, mtoe huyo mtu niweke mimi. Alafu omba sawa sawa na urithi. Mwambie jirani yako, omba sawa sawa na urithi. Omba sawa sawa na nini wapendwa? Na urithi. Yaani kile chochote unachokuta Mungu amekiahidi, Tuhakikishe tumekuwa nacho. Haleluya, haleluya. Alisema hapata kuwa na wagonjwa. Kama ni mgonjwa kataa. Mwambie Bwana Yesu ulisema hutaweka ugonjwa wowote kati ya watu wako. Ninakataa roho za magonjwa kwenye familia yangu katika jina la Yesu. Hayo magonjwa yafanyaje? Yaondoke. Andika jambo la ngapi sasa? La tano. Tumsifu Yesu Kristo. Andika hivi. Angalia usijitafutie baraka za tofauti na alizokuahidi Mungu. Angalia usitafute baraka tofauti na alizokuahidi Mungu. Usitafute baraka tofauti na alizokuahidi Mungu. Usitafute baraka tofauti na alizokuahidi nani? Yaani usihangaike. Ngoja nikufundishe kitu hapa. Kuna wengine tunateseka hapa si kwa sababu Mungu hajatubariki. Tunatafuta ambazo sio za kwetu. Andika hivi, baraka za agano utafuti, bali unapewa maelekezo jinsi ya kuzipata. Baraka za agano uzitafuti, bali unapewa maelekezo jinsi ya kuzipata. Ngoja nikufundishe hapa. Baraka za agano hatuzitafutaji hizi. Bali Mungu anachofanya anakupa tu maelekezo namna ya kuzipata. Sasa ili usipate hizo baraka, maana yake unatakiwa ufuate yale nini? Maelekezo. Ngoja nikuonyeshe. Angalia Mwanzo sura ya 15. Nitaanza aya ya kwanza, wewe utasoma yote, mimi nitasoma mpaka nitakapoishia. Mwanzo 15 kuanzia aya ya kwanza na kuendelea. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Inasema hivi: baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, e Bwana wangu, e Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto atakayemiliki nyumba yangu, na huyu Eliezeri Mdamaski? Abrahamu akasema, tazama, ukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni kuzihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo ile kuwa ni yake. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii ili uilisi. Aya 8 inasema hivi, akasema, e Bwana, nipataje kujua kwamba nitarisi? Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anamwambia Ibrahimu, nchi nimefanyaje? Nimekupa wewe, utafanyaje? Utairisi, itakuwa ni ya kwako. Napenda hili swali la Ibrahimu. Ibrahimu akamuuliza Mungu, nitapataje kujua kwamba nitarisi? Anataka maelekezo namna ambavyo atakutana na hiyo baraka yake. Sikiliza Mungu maelekezo aliyompa, akamwambia hivi. Mungu akamwambia, nipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na ua na mwana-njiwa. Akampatia hao wote. Haleluya, haleluya.